Juu pastor amepatikana akiwa karibu, mwenye ameweza kuona kama ataokoa Miriam ni Pastor Joshua, na tunataka tuone kama tutaweza kumuita, kama si kumuita, maybe tuweze kufikisha Miriam kwa kanisa yake. Okay, hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. Thank you to my true fans, to my true people, asanteni sana. Leo tumekuja hapa na kitu ya kwanza, kama unatupenda na unaochisho manze, comment down there at Kito Smart KE TV na uzidi kutuombea. So mimi nimekuja hapa nataka tuongee na nyinyi story kidogo, tupige story kidogo, tupige mshene kidogo, ndo pia muweze kuniadvise, muweze kunielezea na muweze kuniambia venye mambo yatakuwa. So your host Director Kito or Kito mwenyewe. So mimi I think kila mtu amewatch story ya Miriam na mumewatch venye iko, na I think mumeona venye mambo ya Miriam yako, na I think mumeona venye Miriam aliwaelezea kila kitu, akawaambia kila kitu venye ilikuwa. I remember for the first day or for the first time ama before hii story ifike kwenye ilifika, hii story ya Miriam ilianzia True KTV. Na ilianzia wakati ilianzia True KTV, mimi mwenyewe hata sikuwa najua. Sikuwa nakumbuka Miriam vizuri until some of the fans wakanipigia simu wakaniambia, "Kito, ude mtu tumemuona director kuna nini nyingine? Kuna mic nyingine? Uko na mic huko?"
Eh, niko nayo.
Sasa utanisaidia ikuje huko. Sasa wakaniambia Miriam anayeonekana True KTV. So until the time tukamuuliza, akajaribu kupingana, akajaribu kusema venye alisema, but vitu zikakuja zikajitokeza. Miriam aliamua kunifanya kenye alinifanya, na that is what she did. Hiyo ndio alichoose kunifanyia. Na kama alinifanyia, mi sina ubaya. Things normally happen. And if things normally happen, kuna mtu mwingine akasema tusijibize mabaya kwa mabaya, tujibize mabaya kwa mazuri na tusikue watu wa revenge. And that is why sisi wote tuko na tuko pale penye tuko. Juzi there's this guy alikuwa anaitwa nani? Oh, Apollo. There's this guy mwenye alitupigia simu akatuambia ati bibi yake, oh, sijui mara yeye na Mariam Akelo. Kumbe alikuwa anamaanisha Mariam ndo sijui alikuwa anamaanisha Mariam ndo Miriam, lakini alikuwa amerudanganya bibi yake anaitwa Christine, but alikuwa na mwanamke, bibi yake ndo Mariam ama bibi yake ndo Christine.
Hata hiyo mwenye majina alikuwa anapenda ni
Huyu mzee alikuwa anatuchanganya. So definitely mi naona wanaanza kuniambia kuna msichana anakuanga huku, sijui kuna msichana ameteseka huku, mpaka wakakuja wakanionyesha Miriam akirepiwa. Ndio tuliona na Miriam alikuwa anafanyiwa ile unyama. But as my true fan, my true people, cause I've been receiving a lot of calls, I've been receiving a lot of messages, I have been reading some of your comments, cause people are different. Some people are saying forgive Miriam, wengine wanasema usimsamehe, wengine wanasema mimi sijasamehe Miriam. Miriam bado haoni, ni kipofu na ako mahali, na mimi sijataka kufuatilia sana kwa sababu pia mambo mingi yanazidi kutusukuma, so mimi sijaweza kufuatilia sana mambo ya Miriam kulingana na venye ilikuwa. But my question is, if you are my true fan or you are my fan, what do you, kama ungekuwa ungefanya aje kulingana na kiwango yenye tumefikia? Cause mimi sitaki kuwa na uamuzi wangu peke yangu. You are my fan here and you normally support me and you normally advise me. So kwenye tumefikia, what do you think I can do? What do you think I can do? Nisamehe Miriam ama nisisamehe Miriam? That is your question. That is the question. The other thing, mniambie if namsamehe Miriam, tukuwe na ustaarabu gani wa kufuatilia? Kama nisamehe Miriam kwa upande wa pastor, nisamehe Miriam then I forget, afanyiwe, yani afanyiwe, nyi wenyewe mniambie. Na kama na forgive Miriam, kuna watu wamesuggest Pastor Nancy, wengine wamesuggest Pastor Dorcas, wengine wamesuggest Pastor Joshua. Whom do you think that anaweza maybe ombea Miriam? Juu mimi nataka Miriam kama hata atakuwa poa, nataka Miriam during that day kama anapelekwa maombi, still bado nataka tuambie ukweli, maybe nini kimekuwa kikihappen. Cause Miriam mwenyewe anasema ameua watu wengi, sijui ni watoto 54, sijui ni watu wakubwa ni wangapi. It was a A total of around 100 people wenye alisema ameua. So if Miriam ameweza kumaliza hawa watu wote around 100 people, mbona ni ukweli ama ni kitu anaongea tu kutoka ndani yake? Kwa sababu hata yeye mwenyewe anasema ye alipewa nyama with one of her friend after amemaliza shule, with one of her friend ndiye alikuja akamapproach akamwambia we have a night party. Walienda party, kufika huko akasema alikula nyama ya ng'ombe. Ati walikula nyama, alisema ni mbichi ama imeiva? Nyama mbichi. Na nyama mbichi aliambiwa aje ndo akule nyama mbichi. Cause mimi siwezi kuja tu kwa msee nikwambie tukule nyama. Kwanza nyama mbichi imai kuliwa wapi? Unaona? Nyama mbichi imai kuliwa wapi? Sasa kuna watu wanasema oh, si Miriam, of which pia sisi tukiona maybe sio Miriam, there's something inside her or there's something on her yenye maybe inaendelea kumfanya akue unyama. Cause mwenyewe anasema kulingana na kitu kinafanyika, yeye alikuwa mzuri na wakati alikula hiyo nyama alikeuka akakuwa mnyama. So it means nyama ilimkeuza kuwa mnyama. So if we deliver Miriam, how many of you wana suggest aenda aombewe na pastor ama mimi nimsamee na nimwache hivyo? Yaani niachane na yeye nisishughulike na yeye. Ninyamaze hiyo story ishe hivyo. Because there's another this guy called nani? Called Griven.
Kwa the Griven.
Griven hata nimepigiwa simu nikaambiwa siku hizi sijui anachaza barabara mchanga wapi. Siku hizi amekuwa mtu wa kutengeneza barabara na mchanga. Yaani si eti yani kichwa yake ilienda mpaka siku hizi yeye ndiye anasimamisha magari kwa barabara huku. Cause pia watu walikuwa wameuliza Griven yako wapi? Griven nasikia hata naye. So kama mimi nawasamehe manze, pia wewe ni commentia pale uniambie na hafu kuwasamehe in which way or in which process. Kwanza Miriam nimpeleke church na what if nimpeleke then akihila akuwe fit anirudie, si ndio Griven? You still mimi sijahama by that. Ndio niko kwa hiyo process ya kuhama, mimi sijahama. Niko kwa hiyo process ya kuhama na sitasema nahamia wapi ama nahama lini, but Mungu akifungua njia nikipata kitu kidogo vizuri itabidi nimeshift, cause pia hata mimi mwenyewe saa hizi siko fit, but in case nikipata kitu kizuri I will shift. But shifting sitaki tena Miriam ati ameombewa mimi nipatikane nikiwa hapa, cause I was planning nimpeleka aombewe kesho. Kama nitapata Pastor Joshua, nitapata Pastor Nancy ama Pastor Dorcas, one of them ndiye ataombea Miriam kama mumesema, cause sija consult any pastor, but tulikuwa tumeongea tu na Pastor Joshua kidogo, nikampigia simu nikamuuliza what if hivi, akaniambia no problem, if you sort your things you will let me know. So that's why ndo nilijaribu kujipin Pastor Joshua kwa hii story, reason being Pastor Nancy hayuko na pia Pastor Dorcas hayuko. Pastor Nancy jua alienda wapi, I think mlimuona kwa wedding. Mlimuona kwa wedding fulani akarudi tena akatoka tena. Yeah, so that's how it is. So please my people, mi nawaomba tu mniambie ni forgive Miriam kwa njia ipi, ndo hiyo siku isifike ikuwe nimefanya wrong decision kulingana na venye mliniambia. We. Hata kama ni hivyo Miriam aliniumiza cause hata na have kurudi hosi. Na have kurudi hosi maybe Friday ama Saturday hapo. Kesho ni Thursday ama ni Friday?
Kesho ni Friday.
So na have kurudi maybe kesho ama Saturday ndo niende niangaliliwe tena. So please. Ndio niliambiwa nikirudi hosi na have kurudi. Alisema na have kurudi na shilingi elfu ngapi?
3000.
Alisema na have kurudi na 3000. So nikirudi hosi afaa nirudi na shilingi 3000 Kenyan shillings. Still I have my own shughuli zingine. So hey, mi nikikumbuka hata Miriam siwezi msamehe. Juu wengi wanasema msamehe lakini arudishe pesa. Msamehe lakini arudishe zile pesa tulituma ama arudishe zile pesa ulispend ukienda hospitali na ukifanyia shughuli zingine. Others wanasema msamehe tu na forgive. Usiangalie ati oh, alikuwa na deni yako, alikuwa na nini. You just forgive and forget.
Na daktari unajua bado. Daktari.
Hey, amefanyaje?
Hatujawahi mpanga mambo.
Mimi najua sijamalizia ni ya daktari lakini nikiwa poa ndamalizia cause najua tu ndamalizia. So my people please, what I'm requesting, naomba tu mnielewe, tukue na ile uelewano na ile yani mazungumzo tuko nayo na nyinyi hapa, mniambie what can I do. Nitafute Pastor Dorcas, Pastor Joshua ama Pastor Nancy. That is how it is. And hii nini ifanyikie wapi?
Kwa sababu sitaki hata mimi ati ni muinvolve hapa. But Miriam kusema kweli alilia. Hata sasa hii penye yako still she is still crying. Nimepigiwa simu mingi, nimepigiwa simu mingi na mamake, nimepigiwa simu mingi na watu wako. Yaani wananiambia kuja usamee huyu msichana. Kuja usamee huyu msichana. Unaona? Shika hii sasa. Unaona? So please. Nyinyi mnaweza tu tuambie venye iko. Yeah. Hii kitu nilikukataza.
Hii kitu hata inanga shida.
Hainanga shida gani? Huyu jamaa hii na hii kitu mimi sijaijua anatoanga wapi. Ati anasema iko na upepo mwanana. Upepo mzuri. By the way, unasikia upepo mwanana, upepo mzuri.
Kitu iko na upepo mzuri, mimi hata sijui naichukia kwa nini.
Okay, now if you are you, ni kama ungefanyaje kuhusu Miriam? Tuseme if you are you. Miriam ungemfanyaje? Sichakuuliza swali ngumu kwa sababu pia ni binadamu na wanasemanga unajibu penye unaweza. So tuseme if you are you, ungefanyaje?
If angekuwa ni mimi nimekosewa. It's hard, eh? Ni ngumu kwa sababu kulingana na kitu umefanyiwa ni ngumu, lakini pia at the same time ukiangalia unapatanga sisi wote ni binadamu na ukipata pia watu wenye walikuwa na kusupport pia nao wanalia pia uweze tu kumsamea. Unaona, no need pia kumtesa, sababu pia sometimes unaweza kubeba laana bure. Sababu ukiangalia maybe kama ni mimi nione niko sawa, nione watu wangu kadhaa, labda mzazi ameamua, watu wenye walikuja hata wakachanga pesa zao kwa mfuko zao wakaamua kunisupport, maybe wakuja waniambia hapana, msamee tu, inabidi tu pia.
So itabidi tumsamehe.
Yeah, because pia wenye walitusupport kuchanga nini, si unaona pia wanasema samea samea samea, so pia Mungu asione watu wengi wamesupport tumsamee, lakini wewe hutaki. But ni ngumu. Si ni rahisi, ati ni rahisi, ni ngumu by the way. Yeah, hiyo ikuangi kitu rahisi.
So kenye wewe unaniambia what you expect me nifanye niweze tu kumsamehe.
But bado si ati nasema ile nikisema juu pia mimi nakumbuka mateso tumeonyeshwa.
Huyu mtoto, huyu msichana alinitesa, si ndio? Vibaya. Hata
Kama kuna mtu amepokea mateso ni last month ama ni mwezi?
Tuseme tu ni this month, the reason being leo ni the 31st. Ni this month.
Kama kuna watu naweza sema amepokea mateso hii mwezi, kama uko na watu wako 10, ongeza kitu afike 11.
Kama walai, mimi nifike tu 11.
Ongeza, ongeza afike 11.
Miriam aliniharia, alinipiga.
Kwanza alikuwa amepata kamwili kameungaunga kidogo. Unajua alikuwa anapiga tu anasikia vizuri.
Mwingine akaniuliza ati wewe umekidnapiwa na unarudi kama umenona. Hadi badala urudi kama umekonda. Mnajuaje nilikuwa nimefura?
By the way, na huyo mtu ali make sense. Lakini ni sawa.
Ama ni ile director? Maybe nilikuwa nimefura uso kila mahali. Maybe nilikuwa nimefura. Ninyi mnasema eti huu. By the way, ulikuwa unaniuliza hivyo.
But all in all tu mambo tu iko sawa as long as so mafans kuna wenye walikuwa wanasema msamee tu once hiyo story ishe. Yeah, but
So pia unataka tumsamee ama?
Ateswe kidogo. Aendelee kuteswa kwanza. Yeah, aendelee.
Pia unataka ateswe?
At least pia wacha alie venye pia tumelia.
Alani kitu. My people, wacha
Alan kitu kidogo like hey. The whole of one month akitesa mtu 30 days. Ama atasema 20 days ukitesa.
Mpaka saa hii hata nasikia uchungu.
So as for mimi nasema mtu aendelee kupewa mateso kwanza. Hata kama tutamsamea mbele lakini mateso kwanza.
Hey, hata mimi naona. Hata mimi naona tu aendelee kukaa kaa walai. Hapana.
Yeah, aendelee tu kukaa kidogo at least alan.
So mwenyewe utuambie kama pia wewe mtu wewe mwenyewe utuambie pale kwa kamera, what do you think we can do? Kama imefikia decision ya kumsamehe, siko peke yangu kwa hii TV na siwezi fanya uamuzi nikiwa peke yangu. Tuko sisi wote hapa kama wana Kitoo. Sasa hii nimeileta kwa wana Kitoo Smart K ETV. Si ndio? Ama team Kitoo.
Team Kitoo, ya team Kitoo.
Nimeleta hapa ndio wenyewe mseme kwenye amefikia sasa msamehe. Na wenyewe wanasema msimsamehe pia ikuwe yani mtuambie pia. Ukiwa na comment usiache comment.
But kama ni wewe, hebu jiweke pia kwa in that shoes, eh? Tuseme kama ni wewe sasa. Jiweke kwa that shoes, wewe mwenye unatuona hapa.
Unaweza msamea ama uwezi? Comment ikuja hapo chini.
E, wewe sasa.
Wewe sasa personally. So mimi nimesema acha aendelee kuteswa kwa sababu pia mi si mimi nilikuwa nateswa, lakini Kito ni it's like my brother. Tumeshare vitu mingi, moments nyingi, so kuna venye akiteswa pia mi na feel that pain. So kwangu mimi nataka tu aendelee kuteswa, daktari aweke dawa.
Aweke kwanza wacha akae hivyo kipofu. Sasa nasikia aone.
Aoni.
Kazi yake ni kuuliza hapa ni wapi? Unajua mimi nilikuwa namwambia wapi? Hapa tuko mbinguni. Ni malaika ndo wanaongea hapa. Hapa ni mbinguni.
Yeah, wacha tu endelee, acha aendelee, acha aendelee.
Reason being, mbona mimi kama anajua sikuwa na makosa, mbona alitake hiyo time ya kunitesa mimi? Na anajua ukweli by the way mimi sikuwa na makosa yote na yeye. Mimi niliitwa.
Like yeah, alitake seriously like wewe ndio mwenye makosa au ni wenye walikuita wafanye kazi.
Then mimi kitu kingine yenye alinibo kutusi mafans wangu.
Eh, paka akasema ati hao mafans wao ati sijui venye ni msoto hawana kakitu, like wanachanga changa. Alisema sijui wachange 3 bob 3 bob ama
Ati mko watu wengi mmejaa kwa hii channel na hata hamwezi toa kitu.
But then aliongea madharau, but sorry.
Ati kila mtu akitoa 3 bob 3 bob mngekuwa msha save Kito.
But Yeah, but mimi nasema thank you so much for our fans, our true fans mahali mko.
Si hivyo ndo ujinga aliongea?
Mimi nasemanga tu God our bless because mmesimama, by the way, my fans wanakupenda, Wanakupenda sana.
Ama nawapenda sana.
So thank you so much wenye tu mlikuja mkasema tu lazima tusaidie Kito aweze kusaidika, tukashughulika na daktari haraka haraka, Kito akarudi mpaka sahii mahali Kito ako hapa sahii kwa sawa, though pia sahii bado tunamfuatilia na security.
Most of By the juju hata mimi na have tu kutoka hapa. By the si mafans mnitoe hapa. Tuambie wanitoe hapa. Lakini wanaweza ama fans hawakuangi wabaya.
Anaweza.
Wanaweza nitoa hapa. So please, najaribu kushift maybe before the date 5 next month. Yani hapo tu.
Kitu imetukwamiza ni do, Whereby hata kuna tulikuwa tuuze hii laptop by the way.
Ni do. Ndio niweze kupata pesa ya kuhama.
Yeah, hata sasa hivi nimetoka kutafuta, lakini wanauza na pesa, wananunua na pesa za ujinga.
Kidogo unaambia mtu kitu kama ya kupay 10K anakuambia 5K.
By 5K. So by the
6K. Sasa mimi nikaona ni laptop, kupeana laptop for 6K ama na tena bado pesa amenipea haitoshi. Mimi kuhama nahitaji tu only 15,000, unaona?
Yeah, so at least tulikuwa tunatafuta mtu anaweza nunua hii laptop. Tuone kama tunaweza pata. Ni ya kazi, so unaona bado tukiuza still tunarudi nyuma kikazi, lakini hatuna otherwise. Sijui ni ya kazi inasaidia kuedit nini kila kitu. So bado tukiuza tunarudi nyuma, but we have no choice. We have to sell it. Tuone venye tunahama hii place. Kama sio hivyo tena turudi kwenu. Miriam mama Ijaka Kitoa.
Tena. Tena hata Miriam bwana.
Mi kwanza hiyo ndio biashara mi sitaki sahi.
Hata mimi za hizo biashara ndo sitaki. So please my true fan, my true people, kama unaweza ni support nihame, mimi namba yangu mimi nasemanga tu iko kwa screen. Watu ukituma so moja ama so mbili, mimi si ndaongezea kenye ndapata. Cause by the side niko chini na pia mabro siwezi waacha bure niwaambie ati oh, pia wamekuwa job na pia wako na nyumba zao za kulipa, wako na bills zao. Uko na dem?
Hmm?
Uko na dem?
Hata sijui.
Sema tu tujue hapa.
Siko sure.
Hauko sure kama uko na dem?
Yeah, to be honest, mi siko
Uko sure?
Siko sure kama niko na dem, to be honest. Hadi directors wanacheka. To be honest, siko sure kama niko na dem. Inaweza waambia ukweli.
Hauko sure?
I'm not sure if I'm dating. I'm not sure if I'm in a relationship. Yani niko katikati.
Wewe uko tu.
Mi niko tu. Na wewe?
Mimi? Mimi niko na mtu.
Niko na mtu, mtu nani?
Niseme jina yake. Niseme jina yake. Mimi niko na mtu. Hi mtu, hi. Niaje?
But But mi niseme tu mimi sina sijui kama niko na date ama si date.
Mtu wangu ndio huyo hapa.
Like umai kuwa in a place whereby wewe hujui kama una date.
Nimejipata kwa hiyo situation.
Hujui.
Hata mtu akikuuliza una date, mimi hata Lakini uko na mtu wa kukula.
Mimi hata sijui, unaona? Hata kusema wa kukula watasema mimi. Anyway, mimi sijui kama na date, mimi sielewi, but tutajua mambo mengine, but for sure mimi sijui kama na date, hiyo tu tunaweza waambia. So kama mtu ako nitakuja kuwaambia, kama bado hayuko vizuri juu si yuko sure, akitokea tu ni sawa, tutamlaunch.
Yeah, tutamlaunch. So my people, kama tuko fiti, director tuko sawa kwa hiyo upande? Tuko sawa?
So my people, nyinyi wenyewe mtuambie, juu pastor amepatikana akiwa karibu, mwenye ameweza kuona kama ataokoa Miriam ni Pastor Joshua, na tunataka tuone kama tutaweza kumuita, kama si kumuita, maybe tuweze kufikisha Miriam kwa kanisa yake between any time from now, cause sitaki nihame na nikwe, nataka yani nimpeleke kama ama niingie tu mafans wanisupport nihame nitoe Miriam.
Miriam.
Yani akiombewa nikuwe nishahama. Umenielewa? Na hajui nakaa wapi.
Yeah, by the way, ndio hata in case hata haifikiria maybe kitu kingine, hakuwa hata ajui kwa wapi.
Ajui niko, akikuja hapa atapata tu mtu mwingine atasikia huyu jamaa alihama.
Eh, by the way, hiyo inaweza kuwa good idea. Tufanye tu hivyo. Akitoka kuombewa apate ulishahama.
Apate nishahama.
Hii nyumba kaa ni mtu mwingine kuingia apate alishaingia.
Si ni ukweli? Nilipata ishaingiwa na mtu mwingine. So my people, please. Mimi ndaweka hapa namba. Mimi nimelack tu only 15,000 kuhama. 15,000 peke yake. So kama utanisupport juu nyumba na kubebesha vitu, yaani si kwa that prepared. My number is just on the screen, unanisupport tu. Halafu nitataka niangalie pastor aweze kuombea Miriam. So kama kuna kitu ingine, maybe kuna kitu ya kuambia mafans pale.
Mimi sina kitu ya kuambia, but mostly mimi unasemanga tu God awa bless mahali mko for standing with us from the issue that we had mpaka mahali tumefika. We have our brother Kito back here and alikuwa amewamiss na mlikuwa amemiss, but now ako poa. So thank you so much whenever you are for whatever you contributed. Yeah, but still we still need you. We still need you. But kitu tunasema tu Mungu bless sana na tuzidi kusapotiana na mtuombee pia. Mambo tunapatananga nazo huko
Ni mengi.
Ni mengi, ni mengi sana. Hii kazi kwangi rahisi. You can think it's easy, but ukikuja na sisi mahali utajua ni rahisi, si rahisi.
Si rahisi, yeah.
Yeah, so Mungu abless sana na hatutawachosha na mengi sana. Mungu abariki. Mimi naitwa Namu TV. Yeah.
So mi nami nimesema thank you whichever time you have been watching here at Kito Smart KE TV. Mi ndasema hivi. If you are the one manze, mi nataka mnitoe hapo. Walai, mnisupport na kidogo niongezee hata kama mtapata hapa, mi nitoke hapa. Cause si ati sina kitu, kitu iko, lakini ile kuchazilia tu. Si sema ati sina kitu. Ilikuwa tu lazima tulikuwa nilipe rent. So rent niko nayo. Lakini sasa unaona hapo kwa upande wa deposit na kubebesha vitu ndo kunanikula kichwa kidogo cause I was not that prepared. So still kama unaweza nisupport, my number is on the screen here there. You just send ka something. Mimi naongezea na nikihama nitawaambia nimehama. So mnanijuanga tu mimi nami na kwa udaku. Hata kwa upande wangu mimi mwenyewe lazima nitoe udaku yangu. So mimi nimesema thank you, na kama uko na kitu comment hapo chini utuambie wazo ni lipi. Tupatane next time. Bye bye.